Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tuna mada ya sarufi kwenye mada ndogo ukanushaji. Kumbuka kukanusha tuliposoma hapo awali ni hali ya kukataa. Kukanusha ni hali ambayo ni ya kukataa. Kwa hivyo wakati wa leo ama siku ya leo tutajifunza ukanushaji wa nafsi na wakati ta. Kumbuka nafsi kuna mimi, kuna wewe na kuna yeye. Katika hali ya wingi kuna sisi, kuna nyinyi na kuna wao. Kwa hivyo leo tutajifunza namna ya kukanusha nafsi hizi. Na wakati ambapo tunakanusha nafsi hizi, kumbuka tuna wakati ta. Wakati ta tulipojifunza hapo awali, kumbuka ni wakati ujao. Kwani wakati ambapo tunasema wakati ujao, manake ni ipi? Manake ni kwamba ama ni kitendo ama kitenzi ambacho bado hakijatendeka, ila kuna matumaini ya tendo hilo kufanya nini? Kutendeka. Kwa hivyo leo tutajifunza ukanushaji wa nafsi na wakati ta ambao ni wakati ujao. Yaweza kuwa kesho, kesho kutwa, wiki lijalo, mwezi ujao au mwaka ujao na kadhalika. Na ningependa nianze na mfano wa neno ili niweze kukueleza nafsi ni ipi, wakati ni upi na kitendo ni kipi. Na nina mfano wa neno pale ambalo nitatumia neno utatangaza. Utatangaza. Utatangaza ni neno ambalo liko katika wakati ujao. Basi nitaanza na u. Kumbuka u imeweza kusimamia nafsi. U ni nafsi. Manake ni kwamba ipi? Na u inasimamia nafsi ambayo ni nafsi ya pili. Kisha tuna ta. Ta ambayo iko pale. Utatangaza. Manake ni kwamba bado haujatangaza, ila kuna matumaini ya kwamba utatangaza kesho au kesho kutwa. Kwa hivyo ta imeweza kuwakilisha wakati. Kisha pale tuna neno tangaza. Tangaza. Kwa hivyo neno tangaza limeweza kusimamia kitenzi. Kwa hivyo utatangaza ni neno ambalo liko kwenye nafsi ya pili, ni kwamba wewe utatangaza. Kisha tuna ta ambayo inatuonyesha kwamba ni wakati ujao. Kisha neno tangaza ni kitenzi ama ni kitendo. Basi wakati huu ama kwenye awamu hii tutapata mifano ya maneno ambayo tutaweza kuyakanusha, vile vile tutaweza kuyatambua katika hali ya umoja na hali ya wingi. Mifano. Kwa hivyo kwenye mifano tutaweza kupata umoja upande huu. Tutaweza kupata umoja na tuweze kukanusha, kisha wingi upande huu ambao vile vile tutaweza pia kukanusha. Kwa hivyo neno la kwanza ambalo tutaanza nalo kama mfano ni nitatunza. Nitatunza, neno ambalo liko kwenye nafsi ya kwanza ambaye ni mimi, nitatunza. Basi tukiwa wengi nitasema nini? Tutatunza. Basi ni wakati ambapo sasa tukanushe neno nitatunza. Je, wakati ambapo unakataa neno nitatunza, utakanusha vipi? Nitatunza, sitatunza. Nitatunza, sitatunza. Tutatunza, hatutatunza. Tutatunza, hatutatunza. Mfano wa pili nitatumia nafsi ya pili ambayo kwamba ni wewe. Kwa hivyo mfano wa pili nitatumia nafsi ya pili. Neno nitatunza kwenye nafsi ya pili itakuwa utatunza.
Utatunza kwenye hali ya umoja ama ukiwa peke yako. Mkiwa wengi tutasema nini? Mtatunza. Utatunza, mtatunza. Basi tuweze kukanusha maneno haya, utatunza na mtatunza. Je, wakati ambapo unakanusha utatunza, utasema nini? Utatunza, hautatunza. Kisha mtatunza, hamtatunza. Basi pale tuna ha, utatunza, kisha ha, mtatunza wakati wa kukanusha. Neno la tatu nitaweza kutumia nafsi ya tatu ambayo ni yeye. Kwa hivyo nitatunza mimi, utatunza wewe, atatunza yeye. Utatunza kwenye hali ya umoja. Wakiwa wengi tutasema nini? Watatunza. Watatunza. Basi ni wakati ambapo tunakanusha atatunza, hatatunza, hatatunza. Kisha watatunza, ha, watatunza, hawatatunza. Watatunza, hawatatunza. Basi tuweze kupata awamu ya pili ambayo ina mfano wa neno tofauti ambalo nitaanza na nafsi ya kwanza ambalo ni mimi, nitabeba nikiwa peke yangu, nitabeba. Kisha tukiwa wengi tutabeba, tutabeba. Haya, tuweze kukanusha neno nitabeba. Nitabeba, sitabeba. Nitabeba, sitabeba. Tutabeba, hatutabeba. Ha, tutabeba, hatutabeba. Kisha mfano wa pili nitatumia nafsi ya pili ambayo kwamba ni wewe. Kwa hivyo utabeba. Utabeba ukiwa peke yako, mkiwa zaidi ni mtabeba. Kwenye ukanushaji utabeba ni hautabeba. Ha, utabeba. Mtabeba nikikanusha ni hamtabeba. Hamtabeba. Kisha tuna mfano wa tatu ambaye niweza kueleza kwamba itakuwa nafsi ya tatu ambayo ni yeye. Kwa hivyo nitabeba, utabeba, atabeba. Atabeba. Wakiwa wengi ni watabeba. Kisha wakati wa kukanusha atabeba, hatabeba. Hatabeba. Watabeba, hawatabeba. Natumai kutumia mifano ile yote utakuwa umeweza kuelewa namna ya kukanusha nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, nafsi ya tatu vile vile katika hali ya umoja na katika hali ya wingi. Basi nami ningependa nikupe zoezi lako ambalo utalifanya kwa wakati ambalo linahusika na matumizi au matumizi ya ukanushaji kwenye nafsi ambayo itakuwa pale nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu kwenye wakati ujao ta. Basi zoezi lako la leo utaweza kutambua maneno ambayo yapo kwenye ambayo yameweza kukanushwa kati ya haya. Ni maneno yapi yaliyokanushwa kati ya haya? Neno la kwanza kuna tutashindana, la pili hatajenga, tatu hatutaenda, nne hatatafuta, tano mtapongezwa, sita nitafunga, saba atajenga, nane sitashinda. Kisha tuna hamtachoka, Na la mwisho ambalo la 10, waliharibu. Basi ningependa uweze kuweka alama hii kwenye maneno ambayo yamekanushwa kati ya haya. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza ukanushaji nafsi na wakati ta. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.